Okay, Casto tumemwona kwa muda mrefu kwenye utangazaji, yupo huko, lakini Casto alikuwa ni mtu wa private sana. Casto alikuwa mtu wa private sana, lakini kwa sasa hivi tunaona huu mwaka, tuseme kwa huu mwaka umeanza na kuonekana sana, una trend sana kwenye social medias na nini na nini. Maybe hii style mpya ya maisha hapo ni imekuwaje kuwaje mpaka umeamua kuishi sasa hivi maisha ya kujiexpose sana tofauti na Casto tulikuwa na kipindi cha nyuma?
Nimeficha mahusiano yangu kwa muda mrefu sana. Muda mrefu sana, for almost kama miaka 5 sijui, kitu kama hicho. Nimeficha sana mahusiano yangu. Imefika mahali, unajua na mimi ni binadamu, ni kijana. Nakuwa naelekea kuzeeka hivyo, simaanishi kwamba labda haya mahusiano kuya expose imekuwa labda ni kwa sababu ya kitu fulani. No, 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 no. Basi moyo tu umeamua kwamba let the people know mtu ambaye niko naye mimi ni nani. Ndio maana ikawa kama kuna mshtuko mkubwa sana wa hivyo, yaani watu kushtuka kwamba bana Casto naye hivi, umeelewa? Yaani kwamba kumbe naye sasa sijui watu walitaka mimi date na punda, sijaelewa.
Pia Casto tunaona sasa hivi na Tunda, si ndio? Tunda ni msichana ambaye amepata popularity kubwa sana kutokana na skendo skendo huko nyuma zilikuwa zinafanyika. Tukiacha kwa wewe mwenyewe kufanya maamuzi ya kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, tunasema mapenzi ni upofu, najua wewe mwenyewe si ajabu watu juu unapenda nini kwa Tunda, si ndio?
Yeah.
Kwa upande wa familia yako wewe nyumbani, wao mara ya kwanza kuja kufahamu kwamba Casto anatoka na Tunda, perception yao ilikuwaje na walipokeaje kwa familia yako?
Uzuri mimi babangu anaheshimu kile ambacho mimi nimeamua. Ukijumlisha na ushauri ambao wanaotoa, nikijumlisha na nilichoamua, kinaenda kuwa sawa. My father is hana wasiwasi kabisa na nilichokiamua. My mom alishafariki muda mrefu sana, kwa hiyo naamini hata anachokiona, yani kama huko aliko anachokiona ninachokifanya, kwa maana ya mtu ambaye niko kwenye mahusiano, naamini yuko sahihi. Yani anaona kabisa kwamba mwanangu yuko sahihi, kwa sababu tunaamini Kiafrika kushafikisha miaka 18 utakaloamua familia hata iungane ikae pale Kisutu miaka 6 haikubadilishi. Umeelewa? My young brother, my young sister wote wako sawa, kwa sababu they know wanapita kwenye damu yangu, kwa sababu ya kuona kwamba as long as tunakula, kwa maana ya kaka anatafuta, umeelewa, na yeye yuko happy, kwa sababu kama siko happy mimi siwezi kutafuta. Umeelewa? So wako sawa na nashukuru Mungu.
Swali la mwisho tu kwako. Ulichukua muda gani kufanya maamuzi ya kumexpose Tunda kama mpenzi wako? Kwa muda wa kumchunguza kwamba okay, huyu naweza nikamexpose sasa hivi.
Sasa unamchunguza mtu unataka umle ndugu yangu?
Hamna, unajua mtu kama Tunda ni mtu ambaye alikuwa na skendo nyingi, tunafahamu hivyo.
No, no, no. Mimi nimempatia Tunda muda mrefu sana.
Lakini umekuwa naye kwenye mahusiano.
Siku mkipata nafasi ya kufanya interview na Tunda mtajua vitu vingi sana.
Na ndio hicho ambacho wewe nakwambia sasa.
Kwa maana ya kumfuatilia hizi kimapenzi, ila nishawahi kumfuatilia, kumtafuta, tufanye interview, tufanye interview, tufanye interview na nini. Mpaka nikawa nimekata tamaa, lakini at the end of the day
Okay bro, nashukuru sana ndugu. Amani, amani bro, amani.